Na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari yetu ya kutoka nyumbani Tanzania na kuwa hapa Kigali, Rwanda. Mheshimiwa Balozi, tumekuja hapa Kigali, Rwanda kwa ajili ya mwaliko ambao tumeupata kutoka kwa wenzetu wa Rayon Sports Club ambayo inashiriki ligi kuu ya hapa nchini Rwanda, na mwaliko huo unaambatana na sherehe zao za kufungua mwaka wakiziita Rayon Sports Day 2025 itakayofanyika siku ya tarehe 15, siku ya Ijumaa katika uwanja wa Amahoro hapa Kigali. Mwaliko huu ni maalum kabisa kwa ajili ya kujenga ushirikiano baina ya vilabu vyetu baada ya sisi kuwapa mwaliko wa kuja Dar es Salaam na kujifunza namna vilabu vinavyoendeshwa kupitia mfumo wa transformation ambao Young Africans inautekeleza. Na baada ya kujifunza mambo mengi wakaleta pendekezo la kutuomba tushiriki kwenye mchezo wao huu na tukaitikia wito. Hivyo timu yetu imekuja hapa, kulikuwa kuna advance party ambayo ilitangulia na ilipokewa vizuri sana na watendaji wa ubalozi wako. Na jana pia tukafika hapa na sisi tukiwa tumeambatana viongozi pamoja na wachezaji, tukapokewa vizuri sana na watendaji wa ubalozi wako. Na leo tuko hapa kwenye ofisi zetu au ubalozi wetu wa Tanzania nchini Rwanda kwa hatua yetu ya kwanza. Kabla hatujafanya kitu chochote, tuliona ni busara kuja kukuona Mheshimiwa Balozi, na umetupokea vizuri. Kwa niaba ya klabu ya Young Africans niseme tunakushukuru sana wewe binafsi kwa mapokezi mazuri, na tunawashukuru sana watendaji wa ofisi yako kwa mapokezi mazuri. Kwa kweli tunajivunia utendaji wa ubalozi wako, maandalizi yamekuwa mazuri kwenye kila hatua. Hakukuwa kuna hiccups zozote pale tulipofika airport, lakini pia hotelini na maeneo mbalimbali. Nichukue fursa hii kukupongeza na kukushukuru sana Mheshimiwa Balozi, na kwa niaba ya Club Young Africans tunakutakieni kila la heri kwenye utendaji wenu wa majukumu ya kiserikali ambayo mnayafanya hapa, na tunawaombea afya njema, busara na utendaji mzuri katika majukumu yenu. Sisi tutakuwa hapa mpaka siku ya Jumamosi baada ya kucheza mchezo ya siku ya Ijumaa, na Jumamosi mchana tutakuwa tunarejea nyumbani kwa ajili ya maandalizi kwa maana pre-season kuelekea kwenye msimu ujao.
Nitumie nafasi hii kuwakaribisha sana klabu yetu pendwa kongwe ya Dar es Salaam Young Africans. Karibuni sana katika ubalozi wenu wa Tanzania hapa Kigali, Rwanda. Kwa niaba ya maafisa wenzangu wa ubalozi nawakaribisheni sana, na kipindi chote ambacho mtakuwepo nchini Rwanda tutakuwa pamoja nanyi. Young Africans chini ya rais wetu Engineer Hersi imeshuhudia mafanikio makubwa sana ambayo tumekuwa tukiyatamani au kuyaota kwa miaka mingi sana, hata hasa sisi ambao tuna umri kidogo uliosogea sogea. Tumeiona Yanga katika vipindi vingi, lakini kipindi hiki tumeshuhudia mshikamano wa wanachama, wachezaji na mafanikio makubwa sana. Labda kwa uchambuzi wangu binafsi, kuna timu tatu tu ambazo zinacheza entertainment football. Ukiondoa Barcelona, inakuja PSG, inafuata Dar es Salaam Young Africans. Tarajia kuwepo katika mchezo wa kesho. Rayon wamenipa mwaliko, nadhani nitakuwa mgeni rasmi kama haitabadilika, lakini all in all natarajia tuone mpira mkubwa na mzuri, na mmetupa heshima kubwa Rwanda. Tutakuwa wa kwanza kuona kikosi kipya ambacho kitaanza kucheza kesho.
Sambamba na ujio wa wageni wetu, kwa sababu wewe ni mwananchi kindakindaki na haifichiki, basi waliona pia watumie fursa hii kukabidhi kadi yako ya wanachama, lakini vile vile na jezi ambayo mwisho wa siku kesho tunaipeperusha bendera vizuri ya Yanga. Naomba nimkaribishe Engineer Hersi kwa ajili ya zoezi hilo.
Mheshimiwa, hii ni yetu ya wanachama.
Sawa.
Ni wanachama hai wa klabu ya Young Africans.
Picha itoke. Asante sana. Nashukuru sana. Okay.
Mheshimiwa, hii ni jezi yetu maalum kabisa kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho, ikiwa na mdhamini wetu ambaye tumeongeza naye mkataba,
Sawa sawa. Sports Pesa. Yeah.
lakini Jezi hii maalum imeandikwa pia jina lako.
Yamekuwa hayo.
Wakati unaivaa unajua kabisa.
Lazima Yes. Okay.